Wamekuja kwa Mkapa dakika 45 bila bila.
Ndio.
Tunafungwa goli kuanzia dakika 70 kwenda juu. Imekula chuma hapa hata kaka katu. Si ndio? Goli la kwanza, goli la pili Shafondo Maloni imepigwa cross. Sasa tuko tunaogelea.
Anaogelea.
Kwani Yanga kwa nini wanatamba?
Wanatamba nini?
Sio wamefika finali?
Unamtambuaje uwanjani? Yaani nikiwa naangalia najuaje kama hii nane? Yaani ndio nishaingia.
Mechi goli 4-1.
Hicho kikosi kilicheza na Yanga. Kombe la Tusker Mwanza. Goli 4.
Goli 4-1. Yusuf Mato na Emmanuel Gabriel 11 cheze John Lungu. Yanga anakula goli 4 kombe la Tusker.
Wacha we. Kombe la Tusker.
Mwanza. Anaitwa Chama.
Hii mwana wa pili anaitwa Chama.
Ana mwaka mmoja na miezi miwili.
Unajisikiaje mtu anzia hawajakutambua kwa jina, sura ni ngeni sana.
Na mimi naitwa Juma.
Juma nani? Afu Juma mwenyewe umepoa kama hujaona goli mbili pale.
Mimi naitwa Juma Sadiki Korogo, natokea Bunju.
Unatokea Bunju mpaka huku.
Natokea Bunju.
Mwanangu.
Ngoja kuunga mkono wanangu.
Kumbe Bunju.
Nakaa Bunju hii.
Ngoja kwanza, shabiki wa timu gani?
Mimi timu yangu Simba, duniani Manchester United.
Hii
Spain Madrid.
timu yako Simba, duniani Manchester United, Spain.
Manchester United, Madrid.
Sawa, hiyo duniani tutazungumza baadaye.
Mchezaji nayempenda Cristiano Ronaldo.
Kwa sababu alicheza Manchester akaenda Madrid. Hiyo ndo sababu yao kupenda hizo timu mbili.
Kwa Bongo kuna mchezaji nilikuwa nampenda Clatous Chota Chama.
Nani? Mwamba Lusaka, ulikuwa unampenda, sasa hivi vipi?
No, nampenda na mwanangu wa pili anaitwa Chama.
Mpaka sasa hivi. Hii mwana wa pili anaitwa Chama.
Ana mwaka mmoja na miezi miwili.
Unajisikiaje mtu anzia hapa baada ya kwenda kwenye mchezo? Unajisikiaje kumwita mtoto jina ambalo mchezaji sasa hivi anachezea kwa jirani yako, kwa mtani?
Ni jambo la maisha ya kawaida, japo limeniuma kwa sababu nilikuwa natamani endelee kucheza Simba. Ni mchezaji ambaye nilikuwa nampenda binafsi sana, nampenda kweli kweli. Lakini bahati mbaya ameangalia maisha yake.
Haujawahi kuwaza kubadilisha jina la mwanao?
Sasa mimi kutokana na Chama nampenda.
Mwite Ahua.
Kutokana na Chama nampenda siku zote, akasema Chama Chama, mimi nisema mimi Chama naendani. Kwa shaka hakuna.
Kwa hiyo hata akiondoka Chama bado unaye.
Yupo nyumbani.
Bana, tuzungumze mechi ya leo hapo, mmemaliza kibabe kabisa. Piga mtu chuma mbili.
Mbili.
Mwisho wa siku mnaongoza kundi, faida zipo za kuongoza kundi. Ila mimi nataka turudi kwenye kitu kimoja kabla sijakuuliza mchezo umeuonaje. Kuna story ulikuwa unanipa pale ya kuhusiana na Simba michuano hii mwaka 93 93.
93 walicheza na Stella.
Ulikuwa unalalamika unasema kwamba ile mechi ilikuwa lazima muishinde, ila kuna wachezaji kama mimi watu hawajasikia ile story.
Ni hivi, Simba wametoka hapa wameenda Ivory Coast, wametoka bila bila.
Ndio.
Wamekuja kwa Mkapa dakika 45 bila bila.
Ndio.
Tunafungwa goli kuanzia dakika 70 kwenda juu. Ni uzembe.
70 kwenda juu. Bolizozo
Boizozo akachukua kwanza, akachukua pili, kapiga.
kati ya chuma.
Mohamed akarusha mkono kidogo, kaeka kwenye watu, kaeka kwenye kamba, refa akaita kati. Goli la pili tena hivyo hivyo. Yaani magoli tuliyofungwa ni uzembe wa Sentafu, George Masatu na mwenzake.
Wewe sasa una waka gani kama ni uzembe wa Jaji Masatu Sentafu na mwenzake?
Baadhi ya mchezaji katika ile mechi alikuja aliniambia, kipindi anachukua medali alikuwa analia.
Alikuwa
Kipindi Bolizozo anafunga goli la kwanza, anamwangalia Masatu na Mohamed, yani hawatawafurahishi, sio watu waliohuzunika. Kwa hiyo anasikitika sana, anasikitika.
Yaani kwamba ni kama watu ambao hawajajutia.
Ni marehemu anaitwa Diamond Kinti.
Sasa si makosa, si makosa tu yanakuwa yanatokea uwanjani au
Unajua kuna makosa kama tulivyofungwa na Seven kule, tuliofungwa na watu waliocheza nao, unakumbuka?
Constantine.
Unakumbuka makosa yalitokeaje?
Ndio. Na dakika 5 mlikuwa mnajichanganya wenyewe, watu wanatia chuma.
Hamza imekula chuma hapa, hata kaka katu. Si ndio? Goli la kwanza, goli la pili Shafondo Maloni imepigwa cross akaeka hivi, mtu akatia moja kwa moja.
Akamtemea mtu.
Unakumbuka?
Naikumbuka.
Lakini wachezaji wa Simba wanaona kabisa wako chini wanalalamika, maana yake nini? Wameumia. Lakini kina George Masato kutokana na mchezaji alivyokuwa anasema, hakuumia hata kidogo. Kwa micho inaniuma sana.
Kwa ngoja. Hii wewe umepewa story na mmoja kati ya watu ambao walicheza hizo mechi.
Mimi sikuwepo. Mimi nilikuwa mdogo. Marehemu alikuwa anafundisha shule ya Moga.
Alikuwa anafundisha shule.
Moga iko Bunjwe ambako mimi nakofanya kazi ya kuchomea.
Na bwana, wale watu walikuwa hawajutii.
Anakwambia baada ya kufungwa goli la kwanza wakimwangalia bwana Mohamed na mwenzake Masato hata kueni hawaumii. Ni kitu kinaonekana kama alikuwa kuna mchezo ametuchezea.
Kwa hiyo unahisi kama yani
Kwa sababu sasa hivi tulikuwa tunaogelea.
anaogelea.
Kwani Yanga kwa nini wanatamba?
Wanatamba nini?
Sio wamefika finali?
Ndio washirikishwe.
Sisi walikuwa wanatuambia kombe la Luza, leo wanasema wao wanafika finali, na sisi tufika finali. Sasa Mwenyezi Mungu ajalie sisi turudi na kikombe, shughuli itakuwa hakuna.
Hapo ndio mmemaliza.
Shughuli imeisha sasa unaongea nini?
Ila msipofika finali,
Kwanza Mwenyezi Mungu anajalia mwaka huu nusu finali tunacheza.
nusu finali.
Na mimi naomba sana tucheze nusu finali. Hawezi jua ya Mungu mengi, unaweza tukafa sione nusu finali.
Lakini umeiona Simba yako ilivyocheza leo, unaiona nusu?
Ina Simba na matatizo madogo. Matatizo ya Simba watu wanashindwa kusema ukweli. Simba ina namba 8 pase. Simba ina namba 6 watatu. Yusuf Kagoma namba 6.
Ngoja.
Debora Fernandes namba 6. Fabrice Wamba Ngoma namba 6. Namba 8 iko wapi?
Na Okojefa pia ni namba 6.
Okejepha ni namba 6 sio namba 8.
Kwa na Mzamiru Yassin?
Sasa namba 6 gani, namba 8 gani? Namba 8 anachukua mpira urudisha huko.
Ako ngoja kwanza. Yaani namba 8 anatakiwa aweje kiuchezaji?
Kipindi Selemani Matola anacheza mpira huko umezaliwa bado.
Mi bado. Yaani nilikuwa nimezaliwa ila nilikuwa sijui kinachoendelea.
Yusuf Macho.
Kaka, mbona unataka kunisingizia mengi?
Golini Juma Kaseja.
Ndio.
2 Said Swedi, 3 Ramadhani Waso.
Ndio.
Sentafu anacheza Amri Said na Pawasa. 6 Christopher Alex Masawe. 7 Steven Mapunda Garincha.
Kinataja kikosi hicho.
7 namba 8 Matola. 9 na 10 anacheza Yusuf Macho na Emmanuel Gabriel. 11 cheza John Lungu. Yanga anakula goli 4 kwa Tusker.
Wacha we. Kombe la Tusker.
Mwanza. Mwanza goli 4-1.
Yanga anafunga ngapi? Hicho kikosi kilicheza na Yanga. Kombe la Tusker Mwanza. Goli 4.
Goli 4-1.
Wewe.
Goli letu alifunga baadaye alifunga Madaraka Sulemani Isaac Minyio. Unamjua?
Simfahamu. Hujanitajia sasa huyo. Mimi nataka nikuulize namba 8 kiuchezaji unamtambuaje uwanjani? Yaani nikiwa naangalia najuaje kama hii 8? Yaani ndio nishaingia mechi kwa dakika ya 7. Najuaje kama huyu namba 8?
Namba 8 ni Haruna Niyonzima peke yake. Tanzania alikuja.
Anaanza kupata picha hiyo.
Haruna Niyonzima peke yake ndo namba 8 pase. Waliobaki wote namba 6.
Mnabadilisha namba tutoka hapo mcheze.
Unamwona Aucho? Aucho namba 6 sio namba 8.
Ndio. Sio namba 8.
Mdasi yani namba 8 ni Haruna. Wewe umemuona Haruna Niyonzima kipindi anacheza? Haujamuona?
Nimemuona huyo.
Kuna mtu kama Haruna Tanzania?
Sijaona bado.
Wote mapo unaona kuna mtu kama Haruna. Sasa Simba hawana namba 8.
Sijaona bado.
Kila siku wanatafuta namba 8 lakini bado hawana namba 8. Ndio tatizo letu. Simba shida yao wakichukua mpira katika namba 10 kuangalia winga wa kushoto winga wa kulia ndio tatizo. Na ndio maana unaona sasa hivi nafasi hazitengenezi. Hakuna namba 8 pase. Waingie sokoni watafute namba 8.
Adisha sasa lishafungwa, dirisha dogo limefungwa, malengo inabidi yatimie na wachezaji hao waliopo sasa hivi. Dirisha lishafanya hivi. Kipi ambacho kinatakiwa kifanyike sasa hivi?
Kikubwa
Hauoni hata mmoja kumbadilisha hapo
kidogo, sio kidogo. Na umeona ambaye anaweza kumudu namba 8 ni Debora Fernandes Mavambo.
Ndio anaweza akacheza nane.
Anaweza kwa sababu namba 8 kazi yake ni hizi. Angalie bega la kushoto, angalie bega la kulia. Asupas huku na huku. Kazi ya namba 8. Namba 8 achukue mpira kurudisha kwa kipa. Hakuna namba 8 hiyo duniani. Hujamuona Xavi kwa pita anacheza?
Na nimeiona hiyo, nimemuona.
Umemuona Iniesta? Wale ndio watu sasa. Sasa Simba hawana mtu kama Haruna Niyonzima tu. Hilo ndio tatizo lililoko kwa Simba. Lakini sehemu ya namba 6 sentafu Simba sasa hivi
Wakati timu inashambuliwa, kwa wale apokee apeleke mbele.
ndio tatizo la Simba. Lakini kwenye sentafu imeisha. Kipa imeisha. Saidi Swedi ndio huyu Shomari Kapombe.
Wewe kwa kwenye kile kikosi ulichokitaja wamo, ila 8 ndio hujampata bado.
Namba 8 hamna. Namba 8 na sentafu alivyokuwa kama Victor Costa anampoka nyumba. Simba walimnunua Victor Costa aje kucheza namba 5 pase. Anakuja kucheza Bongo, kocha wa Simba Sianga anaguza kichwa ndani ya sita, Victor Costa anapiga mtu chenga.
Hey, yani ndani ya sita, ndani ya sita mtu akapiga chenga.
Haujamuona? Muulize mzee Masato. Ndani ya sita anapiga chenga. Hiyo ndo namba 5 pase.
Akasema hii shida hii.
Akasema inakuwa namba 8 hiyo.
Hii shida hii. Sasa yule kule anazungumza familia hawamsikii, inabidi umtaje nani huyo?
Shehan Rashid, Shehan Rashid. Tobias Gagarino.
Maliza kwanza hiyo story ya Victor Costa
Victor Costa alikuja kwa ajili ya sentafu.
namba 5.
Ila anamudu kucheza namba 6.
Mkamsogeza.
Anamudu kucheza namba 6. Ilikuwa hivi, kulikuwa kuna Victor Costa. Watanisaidia mzee Masato. Pawasa, kuna Amri Said, alafu kuna mchezaji anaitwa Patrick Betol Masai. Naye anakalia mbao. Maana yake akiwa Sentamo akiharibu Victor Costa au akiharibu Pawasa, anacheza Amri Said. Kuna mtu anaitwa Amri Said Stam. Unajua jina Stam?
Bwana unasikia hizo lakini
Amri Said Stam alikuwa anacheza namba 4, namba 5 Pawasa. 6 Christopher Alex Masawe marehemu amekufa. 7 Steven Mapunda Garincha.
Bwana wewe. Wacha wewe.
Wewe bwana, namba 8 huyu Yusuf, huyu nani huyu? Kocha wetu Matola.
Suleiman Matola huyo.
Namba 9 ndio amecheza juzi veterani. Mtu mmoja ameenda wana Emmanuel Gabriel Mnyakyusa. Ukiweka hapa ukota.
Bwana huyu bwana ana mambo mengi sana. Mimi itabidi nimtafute aje kunihadithia hizo stories za kizamani. Huwa anazikubali sana hizo story. Vipi wafahamu vizuri kidogo Yanga wa zamani?
Na wajua goalkeeper Simanyika.
Unafahamu wewe?
2 Mbuna.
2 Mbuna.
3 Mtiro.
Ndio.
4 na 5 alicheza Ali Mayai, alicheza na Ali Yusuf Tigana. Namba 6 ndio kanikataa, lakini 6 alicheza Doctor Salvatore Edward Doctor, si ndio? 7 akacheza Said Maulidi, alikuwa Simba, aliuzwa Mwanza kama unakumbuka. 8 hapa akacheza mtu mmoja akitachambua, si ndio? 9 na 10 ndo ananichanganyaga.
Bwana, bado kuna vitu vingi hapa nitamfuata anieleweshe yani.
Lakini huyo Salvatore Edward hatari. Salvatore Edward hatari.
Hata hatari wake ulikuwa wapi?
Anaweza watu watatu kama mna mtu.
Watu watatu yani anapita wa Young African.
Kama mna mtu. Kama mna mtu. Alafu kulikuwa kuna mtu anaitwa nani Idibili Joyce Lunyamila.
Hicho chuma nimekisikia bwana.
So umekisikia? Hakuna 11 mpaka hivi sasa ninavyokuambia.
Wa kumfikia Lunyamila.
Hakuna. Mimi Simba lakini hakuna 11 kama Lunyamila. Hakuna. Namba 7 walikuwa wengi.
Bwana.
Namba 7 Simba walimsajili mtu mmoja anaitwa Saidi Maulidi. Unamjua anaitwa SMG. Yule alikuwa kasajiliwa Simba. Baadaye akaenda Yanga. Sasa Simba sasa kuna mtu anaitwa na Steven Mapunda Garincha. Kwa hiyo ukiweka Saidi Maulidi na Steven wote sawa. Unasikia balaa? Alafu kulikuwa kuna mtoto mmoja marehemu amefariki. Anaitwa Ali.
Bwana, hebu wakumbushe jina lako kwanza.
Mimi naitwa Juma Saidi Kikorogo.
Juma Saidi?
Kikorogo.
Anaitwa Juma Saidi Kikorogo. Muda
Alafu kuna timu moja nataka nikukumbushe. Simba ile ilikuwa tamu sana, sema ilikaa kwa muda mfupi.
Ipi hiyo?
Juma Kaseja golini. 2 anacheza Cholo, 3 Amili Mafutata.
Cholo. Ndio.
Sentafu anacheza Kevin Ondani na Juma Nyoso. Shomari Kapombe anasubiri kwenye mbao.
Yuko mbaoni huko.
6 anacheza mwenyewe Mafisango.
Nani? Ndio Patrick hiyo.
7 Uhuru Suleiman Mambungu. 8 namba 8 anacheza yule aliyotoka askari Mwinyi Kazimoto.
Mwenye kazi moto.
9 na 10 anacheza Haruna Moshi na Sunzu. 11 Manuel Okwi Yanga alifunga goli 5 kwa macho yangu naona kwa Mkapa.
Yeah.
Dakika ya pili Oko anachukua kwanza, wa pili pasi ya Haruna Moshi. Simba hawajapata namba 10 kama ya Haruna.
Bana, kwa sababu giza linataka kushuka, afu mambo ni vitu takutafuta. Watu wana shida, hizo stories ziendelee.
Nasema hivi Simba hawajapata namba 10 kama ya Haruna Moshi.
Boban.
Haruna alikuwa anapiga pasi 10 kwenye mechi moja. Pasi 10 ya mwisho kwenye mechi moja.
Pasi 10.
Ambayo ile pasi kama inapigwa na mkono. Uliona pasi za Chama? Ndio ilikuwa zinapiga pasi za Haruna.
Nimeziona zile. Ndio maana kumbe mwanao ulimuita Chama. Sasa nimekuelewa.
Kwa kibongo bongo kipindi gani alikuwa anampenda Haruna?
Mfumo wa uchezaji wa Chama umefanana fanana na hao.
Na Haruna wanafanana tofauti kidogo tu. Chama ana skills zaidi. Haruna alikuwa anatimiza majukumu yake, akikamata mali ndani ya boksi hawezi kubutua.
Bana, mimi ipo siku nitakutafuta utumalizie hizo story. Story kali sana kutoka kwa Juma Saidi Kikorogo.
Juma Saidi Kikorogo. Kikorogo.
Bana, sema anatoka Bunju kwa umbali kweli yani.
Ndio naondoka sasa hizi inshallah.
Ndio naondoka. Huyu bwana alikuja Mwembe Yanga kuisupport timu yake pale.
Yes.
Hana jezi lakini ni shabiki wa Simba. Lakini vile vile ukitaka kujua kama ni mtu wa mpira amekupangia mpaka kikosi cha Young African lakini kilichofungwa.
Hamna, walishindaga wazuri, wako vizuri sana. Wako vizuri, walikuwa wako vizuri sana. Walikuwa na timu.
Mimi nitakuja nijue Young African Simba ya zamani na sasa hivi Young African na Simba sasa hivi.
Walikuwa na timu. Hadi Manchester ukitaka wewe sema haina shida.
Tumalize. Bwana, shukrani sana kwa kufuatilia, ndio hivyo tena.
Hapo haina.
Shukrani.